Kwa mtu wa kawaida anayajuaje majini mazuri? Kwa sababu sisi majini mabaya tunajulia kutokana na watu labda wamelipuka, au labda hata wewe mwenyewe anakutokea mabaya na kwambia una jini baya, kwa hivyo kwa kuaminishwa. Kwa jini mzuri atakuwa na ataonekana vipi sasa kwamba hapa sasa kuna jini mzuri?
Watu wanasema majini kwamba mabaya kwa sababu wanasimuliwa.
Ndio.
Huyu anayekuambia jini mbaya, muulize ushawahi kuonana na jini?
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Nabii Samuel. Nabii Samuel, tumekuja hapa kumtembelea kama kawaida ya Simulizi Zone ambavyo huwa tunatamani kujifunza vitu vingi hasa kuhusiana na msingi wa imani. Leo bado tunafuatilia kuhusiana na viumbe vya Mungu ambavyo moja ya kitu ambacho tumekuwa tukifuatilia kwa muda mrefu ni kuhusiana na majini. Kama unavyojua Wakristo wengi huwa wanakuwa waoga juu ya Uislamu kwa sababu ya majini, lakini leo kwa mara ya kwanza naongea na Mkristo ambaye yeye anasema kuna majini ambao ni wema. Labda anaweza akatusaidia kidogo akatuelezea ikawa faida kwetu wote ambao mnaogopaga sana majini, mnafikiri kila jini ni movu. Sam hapa atatusaidia. Na kwa kwanza hivyo naweza nikasoma kutoka kwenye andiko la Isaya 13 mstari wa 21. Hii hapa nafananisha kwamba Wakristo katika Biblia kila sehemu alipoandikwa jini aliandika kwenye mambo ya uovu. Kwamba nikisoma huu mstari unaniambia hivi, hapa Mungu alikuwa anaongelea kuhusiana na Babeli. Isaya anaandika kwamba lakini huko sasa watalala wanyama wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza huko, akimaanisha kwamba Babeli itakapoteketea yeye. Kwa hiyo tunapoongelea majini sisi Wakristo huwa tunaona kwamba wao ni wachafu tu, ni wabaya tu, lakini Sam hapa anaweza kanisaidia. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, tumsifu Yesu Kristo.
Amina sana. Sasa leo nikataka kidogo tuelezee hivi kwa sisi tunavyojua majini na kwa kawaida ilitakiwa wajulikane vipi. Waislamu wameshatuelekeza sana, lakini leo tunapopata Mkristo, mwalimu wa dini ya Kikristo, mwalimu ambaye anaweza kufundisha juu ya Ukristo, akatuelezea kidogo majini, inaweza ikasaidia zaidi.
Sawa, kwanza kabla tujaenda mbali, unaweza ukasoma kwanza Walawi 17 mstari wa 7.
Yes. Walawi 17 mstari wa 7.
Ndio.
Sawa, anasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi.
Ndio.
Yes.
Unajua Biblia ina vitu vingi sana na andiko yana mambo mengi sana.
Ndio. Yes. Sawa. Sawa.
Kwa sasa Biblia ni nyingi sana, na kila ukisoma Biblia hii inakataza hichi, ukisoma Biblia hii inakataza hichi, ukienda huku inaruhusu hichi.
Ndio. Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Ukimsoma Paulo vitu vingi hajaviruhusu.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Kwa katika Biblia sasa hivi wazungu pia wameleta Biblia nyingi sana ambazo zingine pia wanakuwa wanafanya marekebisho kwa fikra zao.
Okay. Okay.
Na kuna Biblia ambazo agano la kwanza zile tofauti.
Toleo.
Toleo la kwanza, agano la kwanza.
Sio agano jipya. Tunaposema agano jipya na la kale, hiyo inamaanisha agano la kwanza, kuna agano lingine.
Kuna si agano jipya na agano la kale.
Ndio. Agano la kale. Yes.
Kwa agano la kale na agano jipya, unajua Biblia ina mambo tofauti tofauti.
Sawa.
Kuna Biblia hii, kuna Biblia hii, kuna Biblia hii, kuna Biblia hii, kuna Biblia hii. Na kila Biblia ukiifuatilia unakuta utofauti upo.
Sawa.
Kwa hiyo tuende katika viumbe vya Mungu.
Okay.
Tuende katika masuala ya majini ambayo umeulizia.
Ndio.
Tukirudi kidogo katika mitume, tuna Suleiman.
Ndio. Kweli.
Suleiman alikuwa ni mtakatifu kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na Suleiman katika vita yake alipambana, alitumia majini na pia alitumia ndege pia.
Okay.
Kwa sababu ndege ndiye aliyekuwa anamwagiza kwenda kumpa habari, kuwapa watu habari na yeye kumletea habari kwamba kuna kitu fulani. Lakini majini yalikuwa yanafanya kazi kabla ya kitu chochote.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Ndio maana Suleiman alitumia majini na alitumia ndege.
Ndio. Okay.
Sasa tunarudi. Ndiyo, sikatai. Majini ni, unajua sisi wa Afrika
Yes.
kinachotupoteza sana ni ulimwengu wa kizungu. Sisi wa Afrika ni watu wa imani.
Okay.
Watu wa kiroho.
Watu wa kiroho.
Lakini tumekuja kuwa watu wa kidini.
Tumekuja tu kuwa watu wa kidini.
Okay.
Lakini sisi ni watu wa kiroho, watu wa kiimani.
Spirituality.
Yeah. Kwa sababu Mwafrika hawezi kufanya kitu mpaka akione.
Okay. Ndio.
Aamini kitu mpaka akione.
Ndio.
Lakini wazungu wanaweza kufanya kitu kwa maneno. Anafikiri kitu, anakifikiria kitu, alafu anakitengeneza.
Okay.
Waafrika 90% mpaka akione ndiye atengeneze kama kile.
Okay.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa sisi tumejengwa kwa kitu kimoja. Kuna siku kabla tujaenda mbali, kuna siku niliwahi kumuuliza mtumishi wa Mungu mmoja kwamba kuna mtu aliota ndoto akamwambia, nimeota ndoto kwamba baba yangu ananitokea, babu yangu ananitokea, ananiambia kwamba fanya hichi na hichi. Na babu yangu alishakufa miaka 5 iliyopita.
Okay.
Je, inakuwaje mtumishi? Mtumishi akamwambia kemea, hilo ni pepo. Umeelewa?
Okay.
Nikamuuliza swali mtumishi moja tu kwamba babu zetu, baba zetu waliokufa, ina maana wote ni mapepo? Alijibu kwamba mtu akishakufa akija kiulimwengu wa kiroho hata kwa njonzi ni pepo.
Okay.
Nikauliza swali, Ibrahim akimtokea mtu kwamba bwana mtumishi, mimi nimeona nafsi ya Ibrahim imenijia inaongea na mimi, huyo vipi kwenye ndoto?
Okay.
Akasema hiyo ni Roho Mtakatifu. Akamwambia kwa Ibrahim ni mababu ya wazungu, si ndio?
Ndio.
Sasa sisi je, babu zetu wakitutokea kwa nini wanakuwa mizimu? Kwa wazee wote wote walikuwaga ni mashetani.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Nikauliza hilo swali kwamba je, babu zetu wote waliokufa wote ni mashetani? Ukienda kwenye andiko pia nakwambia tuwakumbuke wazee wetu waliokufa, waliolala. Maana pia tutarithi hata meno zetu kuoza kama wao.
Wow.
Iweje leo ukimwota babu kakuelekeza kitu? Maana mimi ninachoamini, mtu ukiota ndoto unaongeleshwa na mtu aliyekufa, ile ndoto lazima iwe kweli.
Okay.
Umeelewa? Kwa wazungu wametumeza vitu ambavyo pia katika mafundisho ya Biblia zingine ambazo ni muhimu wameziondoa ili tuweze kupata mwafaka wa sisi kupata elimu iliyo bora katika andiko ya kibiblia. Umeelewa?
Hapo kuna kazi, yes.
Kwa sababu nikifuatilia katika Biblia na nikifuatilia katika Ukristo,
Ndio. Ndio.
nikiangalia watakatifu wengi, 90% ni wazungu.
Ndio, hata hivyo.
Sijamuona mtakatifu mweusi. Kwa sisi wote ni watenda dhambi.
Okay.
Sisi wote ni fisi. Ina maana hatuna uwezo wa kufanya kilicho chema mpaka tumalize.
Okay.
Umeelewa? Ni kwa sababu gani tumetengenezewa na nadharia ya kuamini kitu ambacho hakipo? Umeelewa?
Ndio.
Kama majini ni mabaya, ndio sikatai majini ni mabaya, lakini mimi kwa upande wangu kuna majini watakatifu ambao wako yani wasafi niseme.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Ni kwamba kuna siku nilikuwa nafanya ibada, nilienda hii Kigamboni.
Okay.
Nikakuta mtu anaombea watu. Nilivyoanza kusali, mapepo yakamlipuka.
Okay.
Watu wakajiuliza inakuwaje kama huyu alikuwa anaombea watu muda mrefu na mapepo yanaondoka, yanamtii. Inakuwaje kwake imelipuka? Umeelewa?
Ndio.
Majini, kuna majini wasafi na kuna majini wachafu. Viumbe hivi vipo, maana hata Yesu alivyokuwa akiondoa mapepo kuirusha kwa nguruwe, akusema kwamba naondoa majini, alisema naondoa mapepo, kwa sababu kuna vinyamkera, kuna majini, kuna mapepo na kuna mizimu michafu. Umenielewa?
Lakini katika Biblia na katika ulimwengu wa kileo, majini, mapepo na mizimu vimeunganishwa sehemu hii.
Sawa sawa. Moja.
Lakini unakuta mtu ana mizimu, anasaidia watu katika uganga, lakini haui, lakini anasaidia watu na wanapona. Unakuta mtu ana majini, anasaidia watu na wanapona. Unakuta mtu ana majini, ana mapepo, ana vinyamkera, lakini anawatapeli watu katika ibada.
Okay.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Na unakuta watu wanalitaja jina la Mungu na wameweka maagano ya kukusanya watu kwa kutumia nguvu ya giza. Sasa je, kama hayapo na hayaaminiki, kwa nini wengine wanayatumia kwenye madhabahu na kupata mafanikio?
Tunaona labda kwa asili sisi tunavyosoma kuhusiana na mapepo, majini, mashetani, tunaona kwamba wote hao walikuwa ni malaika.
Ndio. Ndio.
Malaika wale wakaasi pamoja na malaika mkuu wao ambaye alikuwa ni Lucifer. Ndio wakatupa yeye pamoja na wasaidizi wake wakatupa. Kwa hiyo sisi huwa tunasema kwamba Wakristo tunaposoma Biblia, imagination yetu hata kama lisipotajwa jini, akitajwa pepo, akitajwa jini, ikitajwa chochote katika kibaya, katika yale mapepo mabaya, tunajua na majini wapo ndani, lakini tunachohesabu kwamba walikuwa malaika wakaharibu. Je, sasa hapo kutakuwa kuna ukweli wowote?
Wanakemeaje kwamba tunaondoa majini machafu,
Ndio. Roho chafu tunavyoona.
roho chafu tunazivunja, si ndio?
Ndio.
Au unasikiaje?
Ndio, ndio hivyo.
Kuna swali huwa napenda kujiuliza. Kwa nini leo mtu anaombewa pepo? Inapita wiki moja anakuja mtumishi akiombewa mapepo tena analipuka. Anayeombewa hana imani au anayeomba hana imani?
Sijui sasa.
Kwa sababu nimeshafuatilia sana. Unakuta mtu leo anaombewa mapepo. Ukirudi ukikariri vizuri, awamu ya pili Jumapili ijayo, unakuta anaombewa mapepo yale analipuka. Na kipindi analipuka yanaaga, yanasema tumeondoka, tumeondoka katika mwili wake. Anaombewa tunakuchoma kwa damu ya Yesu. Ondoka, yanasema naondoka. Naaga kabisa. Yanafanyaje?
Unaona?
Yanaondoka na anaaga, si ndio?
Ndio.
Wiki inapita siku kadhaa, hata wiki moja, anakuja kuombewa yanalipuka tena. Je, huwa ni imani ndogo kwa anayeombewa au hii inakuwaje? Na 90% naiona.
Okay.
Kwa tukae tukijua kitu kimoja, tunapofundisha watu katika andiko tusiegemee upande mmoja. Tunapohitaji watu wapate chakula chema kwa Mwenyezi Mungu, tusimame na ukweli ulio sahihi. Umenielewa? Kwa sababu ya kitu kimoja. Ukisoma Walawi, umeisoma imekuletea
Ndio. Walawi 17:7.
Walawi 17.
Anasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini ukirudi tena nyuma, wazungu wanaabudu sana sanamu za mbuzi.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Sanamu za mbuzi.
Za mbuzi.
Na andiko ni pana.
Ndio.
Narudi, nilikuwa nimeandaa somo kidogo.
Sawa.
Unasikia? Tunapofundisha watu tuwe wa kweli na tuwe wawazi katika imani ya kidini na tuwe na kitu ambacho kinaweza kumbadili mtu. Umeelewa? Majini yapo. Kuna majini masafi na kuna majini machafu. Umeelewa? Ambao kwa nini nasema kuna majini wasafi na kuna majini wachafu? Umeelewa? Kuna majini ambayo hayataki uchafu, hayahitaji uzinifu, hayahitaji maovu, hayahitaji kuwatendea watu mabaya, lakini hawana uwezo wa kuwa kiumbile ya kimwanadamu. Umeelewa?
Okay.
Ambazo pia huwa zinaishi na zinasaidia watu. Majini machafu, kuna labda unavyoona jini mahaba, Kina majini ya Isuviani, si majini gani, yapo majini mengi ambayo yanatesa watu, yanashiriki na watu, yanaoa watu. Umeelewa? Na kuna majini ambayo yanawapa watu mafanikio kwa kuwapa masharti yao. Umeelewa? Na kuna majini ambao yana sekta zao ambao wametengeneza sehemu zao za kuabudiwa.
Kwa dini gani sasa?
Naam?
Kwa dini gani?
Madini yapo mengi kwa sasa katika ulimwengu wa kileo.
Okay. Kwa hiyo unaweza kuwa Wakristo majini.
Yaani nikwambie kitu.
Ndio.
Ukisoma Mwanzo inatukumbusha kwamba kuna nyakati zitafika makanisa yatakuwa mengi, manabii watakuwa wengi, wa kweli na waongo.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Ila kwa nyakati ambayo tumefika ndio nyakati hizi ambazo tunatimizwa nabii.
Okay.
Kuna watenda miujiza ambao wana nguvu za miujiza ambazo zilinenwa. Umeelewa?
Ndio.
Na kuna watu ambao wameandaa madhabahu yao na wanahubiri neno la Mungu kwa kuamini yale majini. Umeelewa?
Ndio.
Alafu wapo katika sekta ya kwanza kuaminisha watu kwamba majini hayapo.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini tutambue kwamba hata mwizi anaweza kuwa na marafiki zake ambao ni wezi pia, na wakaweza kumuongelea vibaya na wakikutana wako kitu kimoja.
Okay.
Mfano mdogo wa wasanii, unaweza kukuta katika mtandao wanagombana.
Yeah. Ndio.
Mimi kuna siku niliona watu wanavyosema msanii huyo hapendani na fulani, hata wakiona na kweli nikifuatilia.
Ndio.
Sasa kuna siku nimepita nikuta wanacheka, wanafurahi, wanakula pamoja. Nikasema hivi vitu vipo, kuna watu ambao katika macho ya kawaida, kwa sababu wengi hawajapewa macho ya kiroho ya kuona, na wanaoumia kila siku nasema ni waumini, kwa sababu wengi hawana macho ya kiroho, hawana macho ya kutazama.
Okay. Ndio.
Ndio maana wengi wanapotea. Wengi hawaelewi waende wapi, wasimame wapi, waende Uislamu, waende Ukristo, ni wapi sahihi. Mimi ila nachoamini Mungu ni mmoja.
Okay.
Kama kuna Mungu ambaye anaabudiwa tofauti, basi tumfate yule Mungu ambaye ni sahihi.
Okay.
Sidhani kama kuna Waislamu pia wana Mungu wao. Mimi kwa upande wangu naamini kwamba wanamwamini Mungu ni huyu, ni mmoja.
Okay. Sawa, sawa. Mimi nina swali moja. Mwongozo wa Mkristo ni Biblia. Ukisema wewe ni Mkristo na unaongozwa, maana yake bwana nina mwongozo wangu, mwongozo wangu ni Biblia. Juu ya majini Ukristo unayajua yapi? Na kumbuka mwanzo ulituambia Biblia imebadilishwa badilishwa sana. Sasa je, kuna Biblia yoyote ambayo inaandika kuwasifia majini hata kidogo? Kwa sababu kila nikisoma Biblia kama nitakuta majini, basi majini yametumika katika ubaya.
Nimekuuliza swali moja.
Ndio.
Kwa nini Sulemani alitumia majini? Na Sulemani kaandikwa kwenye Qur'ani, kaandikwa kwenye Biblia.
Kote najua Suleimani yupo, lakini sielewi kama kwenye Biblia alikuwa anatumia majini.
Swali ndio. Swali lipoja kwamba Sulemani alipiga vita kwa majini na ndege na wanyama, si ndio?
Okay. Okay.
Si ndio?
Ndio.
Sulemani kaandikwa kwenye Biblia, hajaandikwa kwenye Biblia?
Suleimani yupo kwenye Biblia, ila sina uhakika kama kuna mstari kwenye Biblia ambao unasema Suleimani alikuwa anatumia majini. Sina uhakika na hiyo.
Ila hauna uhakika, lakini unajua kwamba Sulemani yupo katika Biblia, kwamba alipiga vita kwa kutumia majini, ndio utambui.
Ndio. Ameandikwa kwenye Biblia najua. Ndio sijui. Ndio.
Kwa ndio maana nikakwambiaje Biblia ni pana
Okay.
na Biblia ni kubwa. Umenielewa?
Ndio.
Natamani siku moja upate nafasi niandae kila fungu, nichambue kila fungu ambapo hivi vitu vipo lakini vinafunikwa.
Okay. Okay.
Kuna majini wachafu sikatai, na kuna majini pia wasafi.
Na jini msafi naweza kumjaji, kwa sababu sisi tunavyojua hivi viumbe kama majini tunahesabiaga kama ni kitu cha kuaminika, sio kitu kinachoonekana. Na tunapo yani realization yetu ya majini kwamba ile kwamba reality kabisa imetokea ni vile mtu akipiga kelele analeta fujo tunasema huyo mtu ana majini. Na kitu kingine mtu anaweza akawa labda ana utajiri fulani, watu wakasema huyo utajiri wake ni wa majini, kwa hivyo tu, lakini mwenyewe kumuona kabisa kwamba huyo ndo jini, watu hawajui kama kabisa huyu kabisa ndo jini tumekutana naye ni jini.
Unajua kwamba kuna utajiri ambao sio majini lakini ni utajiri wa mizimu.
Najua hilo kwamba kuna watu wachawi. Najua kwamba
Sikiliza. Kwa hiyo utajiri wa kurithi ni ya uchawi.
Sio wa kurithi, nazungumzia wa kichawi. Kama umerithi tu, mtu umemkuta na mali, labda baba au mama amekuta na mali, unaziendeleza.
Unajua kuna vitu ambavyo tunatofautiana kuelewana.
Ndio.
Kuna siku niliwahi kufundisha kuna kitu kinaitwa laana ya koo.
Okay.
Laana ya koo ni nini? Ni cheni inayoishi. Mtu hata upambane kiasi gani ufanikiwe katika maisha yako kwa sababu umetoka katika familia maskini.
Okay.
Inaitwa cheni ya umaskini, inaweza kukuandama. Na pia mtu anaweza akawa tajiri. Katika familia yao waliozaliwa hamna utajiri, lakini katika cheni ya utajiri upo katika koo wake.
Okay.
Umeelewa? Ina maana utajiri umemfuata ya koo.
Yaani sio kwamba amezikuta hela, hajakuta mali yoyote isipokuwa iye wenyewe.
Hajakuta mapesa.
Okay. Na wala sio kwamba mtu labda amezaliwa hana hela, akazaliwa labda sehemu fulani kuna hela, lakini kwa sababu ana cheni ya umaskini anarudi kwenye umaskini.
Mfano kuna siku kuna mtu alikuwa na gari.
Ndio.
Mzee wangu mmoja akaniambia, ukoo huu babu yake alikuwa na gari. Kwa lazima awe na gari.
Okay.
Kwa yale nayo ile nayo ni mbaya.
Zuri tu kama ndio.
Ni nzuri. Sasa ndio tunarudi hapo kwamba unajua kitu ambacho tunafunikwa. Twende tu indirect. Ni kwamba tunafunikwa kwa vitu ambavyo vipo sahihi na vitu ambavyo havipo sahihi.
Sahihi.
Umeelewa? Vitu ambavyo vipo sahihi, kuna majini ambavyo ni sahihi, ambayo ni wasafi na hata kulipuka kwa mtu hayawezi kulipuka.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa nini naongea hivi? Naongea hivi kwa sababu nimeshakutana nao. Huu ni mwaka wangu wa 10, napambana vita ya kiroho.
Okay.
Najua vita vya kiroho vipo. Nakuta kuna hadi makanisa ambayo nakutana nayo kabisa. Najua kabisa hii ni nguvu ya giza, lakini latajwa neno la Mungu. Kwa hiyo tunapojaji kanisa za watu au madhehebu ya watu, kwanza wewe unayejaji jiulize ni kipi ambacho unakijua katika Biblia na andiko gani unalifuata.
Okay.
Kuna siku mtu aliniuliza kwamba mtumishi, ni kwa nini Mungu aliamua kumpa Adam Hawa? Nikamwambia alifanya hivyo kwa sababu mke wake wa kwanza alimsumbua. Akaniulizaje, Adam toka lini akawa na mke wa kwanza? Maana kati sisi tunajua mke mmoja.
Ndio tunamjua Hawa.
Unamjua Hawa.
Ndio.
Ni kwa sababu gani wengi hawafuatilia nini? Biblia.
Kwenye Biblia kuna mke mwingine tofauti na Hawa.
Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Lilith.
Kwenye Biblia. Okay.
Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Lilith. Na aliasi kwa matendo yake mpaka kutembea na watoto wake. Ndio Mwenyezi Mungu akamfanyaje?
Akamweka Adam. Adam ndo
Akampa Adam usingizi mzito kuja kumpa Hawa.
Hawa ndo akaja kala tunda.
Na tunda alishawishiwa kwa kupitia yule mwanamke ambaye alikuwa mke wa kwanza.
Kwenye Biblia kweli kuna maandiko kama hayo kweli yanayohusiana na hiyo kwamba Adam alikuwa na mke mwingine tofauti na Hawa.
Kama huyaelewi, ina maana hata nitakachokiongea itakuwa uelewi. Kwa sababu ya kitu kimoja kwamba watu wanaongea vitu kwa kuelimishwa juu juu.
Kweli sielewi. Okay.
Mtu amekuta Agano Jipya analisoma hilo.
Ndio.
Mtu anasoma kwenye Agano Jipya ndiye anamka nayo.
Okay.
Mtu badala anakuta Agano la Kale analisoma. Analikuta kwenye Agano la Kale ndiye analiacha hilo. Yeye ashajua Biblia.
Okay.
Umeelewa? Kwa katika andiko hivi vitu vipo.
Okay. Ila tumefichwa, lakini sio kwamba ipo wazi kabisa mtu anaweza akasoma kaiona.
Umeelewa? Ila unajua kuna majini ambayo hayaruhusu kuua.
Okay.
Hayaruhusu kumfanyia mtu baya. Ni wasafi ambao wewe ukiwa ni mchafu hawakubali kukaa kwako.
Ngoja, ngoja. Kwa mtu wa kawaida anayajuaje majini mazuri? Kwa sababu sisi majini mabaya tunajulia kutokana na watu labda wamelipuka, au labda hata wewe mwenyewe anakutokea mabaya na kwambia una jini baya, kwa hivyo kwa kuaminishwa. Kwa jini mzuri atakuwa na ataonekana vipi sasa kwamba hapa sasa kuna jini mzuri?
Jini mbaya Mfano ndio mnamuona.
Ndio anaonekana, tunamuonaga huyo. Ndio.
Ndio maana kuna siku nahisi kuna siku niliwahi kuonana na wewe nikaongea na wewe nikakwambia hivi, wanadamu wanapenda sana kupokea yaliyo mema, ila hawapendi kupokea mabaya.
Kabisa. Ndio.
Tujifunze kupokea zuri na baya, kwa sababu yote yapo katika elimu ya kimaisha.
Okay. Okay.
Majini wazuri ndio unakuta kuna watu ambao wanasaidia watu kwa kutumia yale majini ili watu waweze kupona.
Na wanayaona.
Na jini huwezi kumuona.
Wao, yule anayesaidia kwa kutumia jini anamuona.
Mtu anapokuwa na majini ina maana anatambua, kwa sababu anaongea na jini kiroho.
Okay. Okay.
Unajua watu wanasema majini kwamba mabaya kwa sababu wanasimuliwa.
Ndio.
Huyu anayekuambia jini mbaya, muulize ushawahi kuonana na jini?
Sasa sisi tunaona tu kwamba mtu akilipuka vile anapiga kelele anakuwa na majini, ni hapo tu.
Ndio anajua ni jini.
Lakini mtu akiwa anatenda hayo mema hasemi yeye kwamba anatenda haya kwa majini.
Yeye lakini hawajawahi kuona jini.
Ndio.
Si ndio kwa macho?
Kwa macho hujawahi kuona.
Hawajawahi kuona.
Ndio.
Ila kuna mapicha tu wanaonyeshwa kama na wazungu wanavyoonyesha picha kwamba ana mapembe wanaonyesha hivyo.
Ana mapembe.
Na ushawahi kuona toka umeona katika video yoyote ya kizungu, ushawahi kuona malaika mweupe, mweusi?
Ndio. Ndio. Hapana, kuna kama malaika mweusi.
Lakini ushawahi kuona jini ama shetani mweupe? Toka unazaliwa wewe, ushawahi kuona shetani mweupe?
Hapana.
Jini mweupe?
Jini mweupe nimeona wanawake wanasemaga ile huyo mwanamke wa kijini ndio kuta ni mweupe. Ila mengi yale ambayo yanaleta fujo yanawaka moto yanakuwa ni meusi.
Wewe umesema hivi hujawahi kuona jini
Kwenye nazungumzia ile ya video kwamba unakuta mtu anakuambia huyu ni mwanamke jini.
kwenye video wanaotoa wazungu, lakini hawajawahi kuleta malaika yoyote mweusi, yaani mtu mtakatifu mweusi.
Ndio. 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 Kabisa. Hapana.
Kwa ina maana
Tunaona hata kina Mtakatifu Don Bosco wajuzi hawa.
kina Rita, si ndio?
Okay, Rita Kasha.
Wote ni weupe.
Hata wale waliosema tusali rozari ni nani wale watatu nafikiri? Ni watoto wazungu.
Wazungu.
Ndio.
Hamna mweusi hata huyu, si ndio?
Ndio.
Kwa tuseme sisi wote weusi ni majini, ni mashetani.
Si ndio bara la giza hili? Bara la giza.
Si ndio wote ni mashetani?
Inawezekana tulikuwa hivyo ndio maana tumekuja kuokolewa.
Aliyetuokoa ni nani?
Si hao wazungu waliotuletea dini zao na Waarabu waliotuletea dini zao.
Kumbe unaamini tumeletewa dini.
Hilo la kuletea dini najua kwamba tumeletewa, lakini wao ndio si waliopewa mwanga. Sasa kama unabii umeshukia kwao, sisi tunaupokea.
Ndio maana nakwambiaje, wengi hawajui hata kuhusu Yesu. Umeelewa?
Okay.
Sisi wa Afrika, sisi tunaamini katika Kristo.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Wa Afrika sisi tunaamini, umeelewa, katika Kristo. Mwafrika halisi anayejua neno la Mungu aamini katika dini, ila anaamini katika Kristo.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu sisi tuko katika roho, tunaamini katika roho.
Okay.
Ili tuone ndo tufanye, bila kuona hatufanyi.
Maana watu wanasema akiombewa mtu anapewa na mafuta kidogo, anaamini hapo sasa sawa, kama amenipa na mafuta chumvi.
Ushawahi kuona mchawi wa Afrika anayefanyia uchawi wake biashara?
Naona lakini sasa ule uthibitisho ndio tunakuwa tu, lakini kuna watu unakuta kabisa huyu ni mfanyabiashara unasema anatumia uchawi.
Tufanye mfano, mtu ana ungo, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushawahi kuona ungo unaofanyia biashara?
Hapana.
Lakini ushajua ni jinsi gani labda mzungu ametengeneza ndege, si ndio?
Ndio.
Inapaa, inaenda sehemu kwa dakika.
Ndio. Inalo.
Kasi ambayo ungo inaenda nayo ni zaidi ya ndege, lakini haifanyi biashara, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mzungu akigundua jinsi gani ungo inafanya kazi, inaletwa kufanya biashara, na sisi tunaona ni muhimu na tunapanda, na watu wanafanyia nini?
Tunapanda. Ndio. Biashara.
Biashara. Lakini ukimwona leo mtu amepanda ungo mchana, unamweka kwenye unampiga hata kama hajakosea, ina maana tumeaminishwa katika ulimwengu wao.
Si mchawi tunampiga na mawe. Tunampiga na mawe hata kama hajatukosea kitu. Okay.
Sisi Legion Maria tunaamini katika Baba Mesia unayemuona.
Okay.
Mwanzilishi wa Legion Maria ni huyo. Umeelewa? Ilikuwa ni jamii ya Roman Catholic. Ikaondoka, ikajitenga. Kwa nini ilijitenga? Kuna vitu vingi ambavyo sisi katika dhehebu letu la Legion Maria hatuvifanyi. Mfano, mwanamke akiwa katika siku zake haruhusiwi kuingia katika kanisa yetu sisi Legion Maria. Haruhusiwi kabisa kuingia katika dhehebu lolote. Mwanamke wa Legion Maria haruhusiwi kuongoza ibada, kuongoza wanaume katika ibada. Legion Maria. Ni kwa sababu gani? Alizitoa zile. Umeelewa? Watu wa Legion Maria, mwanamke wa Legion Maria haruhusiwi kuvaa nguo ambayo inamfika kwenye mapaja au zaidi ya goti. Umeelewa? Ni kwa sababu huyu yupo Legion Maria imeanza 66. Ni muda mrefu sana. Wengi nahisi bado wanaona ndongeni.
Ndio.
Iko katika misingi. Ukisimama na Legion Maria, ukiwaangalia na Waislamu, utofauti ni kwamba sisi tunasoma Biblia. Umeelewa? Kwa sababu sisi hatuingii na viatu ndani ya hekalu ya Mungu. Sisi hatuingii katika ibada bila kujitakasa. Umeelewa? Ndio maana ni ngumu sana mwana Legion Maria kuombewa na mapepo kulipuka. Ni ngumu. Ukimkuta mwana Legion Maria kaombewa na mapepo yanapiga kelele, huyo si Legion Maria.
Na nyinyi mnatumia majini?
Hatutumii. Sikiliza, na kupeleka kwenye mada kuu.
Sawa.
Kwa unapowaisha kwamba tunatumia majini, hiyo umeongea wewe.
Sawa.
Sisi tunaamini katika Kristo. Na tunaamini katika imani ya kiroho. Ndio maana watu wa Legion Maria wametoa manabii wengi ambao wana uwezo wa utambuzi wa kuona majini. Mfano mimi nikikuona na kuwa na uwezo wa kukutambua kwamba wewe una tatizo hili na hili. Nina uwezo wa kuona kwamba utakutwa na hichi kesho ama baadaye. Umenielewa?
Unakuwa kama mganga maana yake.
Mganga anapiga ramli. Mganga hawezi tambua. Mganga mpaka agague. Mimi sigagui, mimi nikikuona najua. Kwa Yesu alikuwa mganga, alivyokuwa akiona na kumwambia mtu na mapepo alikuwa mganga?
Hapana.
Sasa kwa uganga ukoje? Nini maana ya uganga?
Uganga maana yake unakuwa unaweza kutabiri.
Kutabiri. Kwa manabii wote ni waganga. Maana wanatabiri.
Si unatabiri?
Nakuuliza swali.
Labda kwa sababu wenyewe wanatabiri kwa vitu maalum vinavyotumika. Labda kama mganga wa hospitali yeye anaweza akasema kitu chako kwa kupima. Wakati mganga wa kienyeji yeye anapima kwa vitu vyake naye anavyojua yeye. Yes.
Kwa hiyo manabii nao wanapima.
Sijui sasa.
Manabii nao wana vitu maalum vya kutabiri.
Hiyo hapana.
Sasa
ila inawezekana wana vitu kwa sababu wao wanasemaga labda nyota, tarehe ngapi umezaliwa, tarehe ngapi, sijui jina lako Wao wanaosema wanatabiri.
nani anasema?
Wale wanaosema wanatabiri kwa nyota.
Ni waganga, ni watumishi?
Sina uhakika.
Uko unaongea usichokijua. Kwa tunakubaliana unaongea usichokijua. Ni kwamba ujio wa Yesu ulionekana nyota.
ndio Ndio.
Kabla Yesu kuja nyota yake ilionekana.
Ndio.
Umeelewa? Mtumishi wa Mungu anaposimama katika madhabahu na kulitaja neno la Mungu na kusema wewe unasumbuliwa na tatizo hili, ni mganga?
Hapana.
Ko mimi pia na uwezo wa kuona na kutazama. Mimi sio mganga. Mganga mpaka agague, mpaka apige ramli, mpaka aongee na mizimu iseme na yeye. Lakini mwenye Roho Mtakatifu huona kabla ya wewe kumwambia kwamba wewe unasumbuliwa na hichi na kuna tatizo hili. Ndio maana kuna watumishi wengine Roho Mtakatifu inawaingia na kunena kwa lugha. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo Waislamu, unapowaongelea Waislamu kwamba wanaamini majini Yapo.
yapo.
Hata kwa upande wangu mimi naamini majini yapo, kwa sababu kuna majini wasafi na majini wachafu, na kuna majini wasafi wanaosaidia watu kuliko wale wanaojifanya ni wasafi na wanaorubuni watu.
Okay.
Maana kuna watu wanaotumia majini kwa kusaidia watu na watu wanakombolewa na wanasaidika.
Na kuna watu ambao wanasema waamini majini na wanateketeza watu
Okay.
kwa kuliita neno la Mungu. Na waamini, na ukimwambia swala la majini anaikataa. Kwa hiyo katika andiko kuna vitu vingi ambavyo vimefichwa na vimetunzwa. Mfano, kuna mtu siku aliniuliza kwamba Abeli baada ya kufukuzwa na Mungu alienda kuishi kule, na kule alienda kuanza maisha na kina nani wakati ndo dunia ilikuwepo. Ndo ujue kwamba kuna fumbo zilikuwepo katika Biblia, kuna vitu. Je, kule alienda kuishi na kina nani?
Hapo kweli kuna kuwa na mfumo kwamba kwanza aliwekewa hata alama ili watakao muona wasimuue akina nani hao.
Kina nani? Kwa watu wanaongea masuala ya Biblia lakini hawaifuatilii Biblia.
Biblia.
Unaona? Tuliambiwa katika gharika, si ndio?
Ndio.
Kwamba Nuhu alitengeneza safina.
Ndio.
Baada ya kutengeneza safina, alialika wanyama wote wakaingia ndani ya safina, na gharika ilitokea na maji yakatokea, si ndio?
Ndio.
Ina maana dunia wengine katika Biblia yao wanavyoongea wanakuambia dunia nyingine ikafanyaje?
Si kwamba ilimezwa na maji afu wao wakawa wanaelea kwenye safina.
Yaani maji iliwameza watu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Jambo likawa tena upya, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kila kitu unaambiwa kuna watu. Hao watu ni kina nani? Kama leo nimekuuliza kwamba Hawa, ukasema ndo mke wa kwanza.
Ndio.
Na ukisoma katika andiko na kwamba nendeni mkaijaze ulimwengu,
Ndio.
nendeni mkazaliane.
Ndio.
Umeelewa? Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Alafu tena katika andiko hiyo hiyo ya kwanza inasema nendeni mkajaze ulimwengu.
Ndio.
Andiko la pili tena inaandika Mungu aliumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume.
Mwanaume
Ndio akaja akapewa adhabu ya atazaa kwa uchungu.
kwa uchungu.
Ina maana kumbe nyuma kuna watu walikuwa washazaliwa.
Okay. Lakini hii hapa tunaipata sisi wenyewe. Kwa mfano hata tukipata hiyo picha kwamba Abeli alienda wapi, tutaipata wenyewe au kuna sehemu, kuna vitabu tofauti na Biblia vinavyoweza kutupa hayo? Na je, sasa mwongozo wetu tutahama kwenye Biblia au itakuwaje? Kwa sababu tukijiuliza maswali mengi sana yanayohusu dini, sisi kipindi nipo mdogo sana tulikuwa tunaambiwa tunakufuru. Kadri unavyouliza maswali ndivyo unavyokufuru. Ilikuwaje hapa sasa, Adamu alienda wapi? Abeli aliendaje akaenda akakutana na hao watu wengine, hao watu wengine ni watu wa nani? Kwa sababu tunaambiwa kuna watu wa Mungu. Hizo taarifa zingine tunazipata wapi? Kwa sababu hayo mafumbo yanabaki, tunabaki sisi tumefumbwa. Hizo taarifa zingine tunazipata wapi?
Taarifa.
Hata tu taarifa hizo, kwa mfano hata ya Lilith kwenye Biblia ninako ukinifunulia sitaliona hilo jina la Lilith. Hizo taarifa zingine tunazipata wapi?
Sasa hapo hapo hilo swali.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema alienda kuanzisha familia, si ndio?
Ndio.
Alienda kuanzisha familia.
Ndio.
Watu wasimuone.
Ndio.
Biblia ndio inasema.
Ndio.
Kwa nini Biblia isiseme hao watu?
Hatujui sasa ndo taarifa hizo tunazipata wapi?
Mimi kipindi nakuwa nilikuwa nafundishwa, ilikuwa ni maarifa, kama sio maarifa ilikuwa ni sayansi.
Ndio. Ndio.
Mwalimu wetu alikuwa anatuambia mwanadamu alikuwa ni nyani. Kwa anapokuwa anabadilika na kuwa mwanadamu.
Okay. History.
History. Nilivyokuwa Biblia inaniambia kwamba Adam ndiye aliyeumbwa na Mungu kwa udongo.
Aliyeumbwa na Mungu kwa udongo.
Juu unaelewa? Lakini nilivyokuwa nilikuwa nikimuona nyani simtofautishi na mwanadamu.
Ndio.
Namuona kabisa ni sura halisi ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Umenelewa?
Ndio.
Hapo hapo nilipokuwa mdogo na katika kabla sijaingia katika dini, kuna mtumishi mmoja aliwahi kutufundisha kwamba Biblia ni mafungu yaliyokusanywa kwenye mawe yakaunganishwa na mengine yalikuwa bado. Sasa labda katika Biblia hizi kuna Biblia ambazo zilikutwa karatasi ambazo zikuandika vile vitu. Kwa hiyo ndio maana mimi narudi kwenye swala moja. Neno la Mungu ni pana sana.
Ndio.
Na neno la Mungu ina mambo mengi sana. Lakini hakuna yoyote anayejua neno la Mungu akalimaliza.
Okay.
Kila mmoja ni mgeni katika neno la Mungu. Kwa ukipata kipya, ishi na kile kipya. Kama ni sahihi kwako, ishi nacho. Kama si sahihi, kiache kilivyo.
Sawa, sawa, lakini bado swali langu bado sijajibiwa. Hayo mambo mengine tunafunuliwa kiroho, labda mtu anabahatika anafunuliwa kiroho ndo anajua, kwa mfano anamjua Lilith, au katika Biblia kuna neno mfano kilikuta hili utakuta limemaanisha kwamba ni Lilith, au katika Biblia kama hivyo tunavyoambiwa huyo Abeli alienda kuishi huko, kuna sehemu nafunuliwa kwamba hao watu walikuwa wameumbwa kabla, au ni sisi wenyewe tuna connect dot.
Yani sisi sio hatu connect, ila tunaongelea vitu ambavyo vimefichwa.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Sasa vimefichwa tunavigunduaje?
Ndio maana tunarudi pale pale.
Ndio.
Tunarudi, mtu akikusimulia historia ya Samsoni anakusimulia mpaka mwisho.
Ndio. Ndio.
Lakini ukisoma historia ya Samsoni kwenye Biblia unakuta kwenye ile historia vipo vile vitu.
Ndio.
Vinatoka wapi? Ni kwa sababu kila Biblia kuna Biblia ukiikuta, ukimwambia mtu soma fungu mpaka fungu, anakuambia kwenye hii nani yangu haijafika. Mfano muda ule anakuambiaje nisomee 17, anaambia hii kwangu haipo.
Okay, ile 17. Ndio.
Lakini kwenye Biblia nyingine ipo.
Zipo.
Hivi vitu vyote na sisi tunavipata kwenye Biblia.
Okay.
Na ukimwambia mtu umeona kwenye hii andiko haipo, ukimwambia andiko yako anakuambia hii kwenye nani yangu. Kwa hiyo mimi nimetengeneza Biblia yangu mpya. Kwa hiyo tusimame katika msimamo kwamba wazungu, mimi upande wangu, mimi na vita na wazungu, sijui kwa nini mimi, kwa sababu mimi mweusi sielewi.
Ndio. Okay.
Leo mzungu akisimama na fikra yake, kesho analeta andiko jipya.
Okay.
Hii Mtakatifu Rita, hichi kitabu unachokiona,
Ndio. Ndio.
kuna watu ambao wanaichi kitabu.
Ndio.
Ukimwambia akusimulie, anakusimulia tofauti na vilivyo kwenye hichi kitabu.
Okay.
Huu ni mwaka gani?
Hiyo 2025 sheria.
2025.
Ndio.
Na swala la Mtakatifu Rita imetokea mwaka gani?
Sina kumbukumbu vizuri lakini najua ni zamani.
Ni zamani.
Ndio.
Lakini hii imetoka 2025.
2025.
Wanaoleta hizi future ni nani?
Sisi wenyewe tunaendelea kuziandika.
Tunaendelea kuziandika. Ina maana bado vitu vilivyofichwa
Vinafichuliwa.
vinafichuliwa. Kwa hiyo unapopata kitu kipya hata kwa mtu, unapaswa kukifikiria kama ni sahihi, kipokee. Lakini ubishi watu waache.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo majini yapo.
Majini hapo, mimi naamini kwa majini yapo masafi na machafu.
Okay, lakini kwenye Biblia hiyo kweli tunathibitisha kwamba hatutawapata majini ambao ni wasafi.
Na kuomba upange muda, nitakuja kupa na mafungu kwa kutoka kwenye Biblia inayoongelea majini wasafi na wachafu.
Ndio. Majini wasafi. Sawa. Sawa, sawa. Tulikuwa na mtumishi wetu Sam hapa. Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.